Bwana mzee wangu, furaha ya kutosha kufuzu nusu fainali kombe la shirikisho ambalo mlikuwa mkizungumzwa nyie ni watu wa mwaka robo. Furaha hii unaizungumza nini baada ya kufuzu nusu fainali?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ushindi huu wa leo. Tuna furaha sana wana Simba, sana.
Na furaha sana.
Furaha sana, na nafikiri kiujumla wapenda soka wote walikuwa wanatubeza kwamba tunaishia robo, tunaishia robo miaka yote, ndani ya miaka mitano tunaishia robo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumeweza kutinga hatua ya nusu fainali. Tunashukuru wachezaji wetu, tunawashukuru pia na benchi kwa ujumla, kocha, umeona, na watu wote wana Simba, mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Ukweli tuna furaha sana, na sio hapa tu, sio nusu, tutatoboa mpaka fainali. Tunataka sisi tuwaletee hili kombe. Kombe tunataka tulilete sisi ardhi hii ya Tanzania kwa mara ya kwanza, sisi hapa Simba Sports Club, na ndio peke yetu tunayeweza kuleta.
Yanga wanasema wao ndio watakuwa wa kwanza kuleta. Vipi nyilo neno ambalo walizungumza wao?
Sasa sisi tunataka kuwaonyesha kwa mara ya kwanza, wenyewe wameenda wamefika fainali, hawajaleta kikombe. Sisi tunafika fainali na tunaleta kikombe. Kama tuliwafundisha kwenda makundi mpaka robo fainali, hatuwezi kushindwa kuwafundisha kuleta kombe ndani ya Tanzania. Sisi Simba
Walisema mechi zenu watazicheza.
Na sisi za kwetu tunazichezea.
hawawezi kucheza mechi zetu. Sisi ndo majiant ndani ya Afrika Mashariki na Kati na Tanzania pia. Sisi ndo majiant. Umeona? Sisi ndo majiant Simba Sports Club. Umeona? Hakuna mtu akucheza mechi zetu. Akicheza mechi zetu angekufa uwanjani hapa. Tulijiandaa, tumejipanga. Tumejipanga.
Wanasema
Tumejipanga.
Oi, sisi tunataka
Ubaya ubwela. Umeona?
ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sasa leo ndio imefanya kazi ubaya ubwela.
Leo ndio imeanza
Leo imefanya kazi.
unaambiwa hivi, ubaya ubwela, kula nyama nyamaza, kelele mwachie mbwa, tucheki na wowote.
Umeiona? Kama kawaida, kama kawaida. Hatucheki na wowote sisi.
Unazungumza nini performance ya Mukwala hii leo kwanza kwenye mchezo huu?
Mukwala kwa kweli ametia hamasa na ametia hamasa hata wachezaji wengine. Sawa? Ameonyesha ukubwa.
Timu yetu kwa inafanya vibaya, tunazingua. Leo tunalala.
Umeona? Mukwala kwanza amewabusti hata wachezaji wengine. Umeona? Kama Ateba. Sasa hivi ina maana Ateba ameshapewa changamoto na Mukwala. Hawezi kucheza vile tena. Anajua kabisa nitakosa namba. Mukwala amefanya vizuri kwa kweli, amepambania kwa sababu kwanza game yenyewe tulikuwa tuna pressure. Kufungwa mbili ujue mnachanganyikiwa, hata ungekuwa wewe. Unaweza ukapata mpira mguuni afu kampasia yule yule adui tena. Unachanganyikiwa, mbili nyingi, ulikuwa mlima mrefu. Kwa tunawashukuru Simba na pia mashabiki tumejitokeza ndo kama hivi. Sisi mashabiki lialia wa Simba, si ndo wenyewe brother. Sisi ndo wenyewe, ubaya ubwela.
Wenyewe hii tunavuka. Hii.
Unazungumza nini kuhusiana na Musa Pimpin Kamara kwa kile ambacho amekionyesha?
Musa Pimpin Kamara tunasema leo kama mtu mmoja tunamfananisha na mtu mmoja aliyowatoa wana wa Israeli, aliyowavusha ni nani anaitwa?
Mwambieni jezi zimewaponza.
Musa. Sio Musa.
Zimewaponza.
Nani? Yule aliyowatoa wana wa Israeli kuwatoa Israeli kuwavusha sijui Kanani. Ndio Pimpin Kamara. Yaani leo ndio mtu aliyetufanya tupate ushindi wote hapa. Umeona? Musa Pimpin Kamara. Kwa kweli saruti kwa Kamara.
Walimbeza akasema ametoka kwenye injury na kile ambacho alikipata Misri kule kwa kupokeza magoli mawili ndio ambacho kilienda kutokea hapa. Hichi kina nasibu nini yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa?
Kumbeza hao wenzetu ndio siku zote wao wanabeza hivyo hivyo. Walibeza pia hata sisi walisema hatuwezi kufika nusu finali. Walibeza, lakini leo tumefika. Kwa hiyo binadamu siku zote huwa anabeza, lakini ukishamuonyesha kitu sasa, ukishafanya kitu hawezi kukubeza tena. Sasa hivi hawezi kutubeza tena. Wameshatuelewa. Ubaya ubwela.
Wanasema huko mnapoenda ndio pagumu sana.
Sisi ndio siku zote kugumu ndio huwa tunapita. Si huwa tunapita sehemu ngumu. Kama hii hapa tumetoboa. Magoli mawili tumetoka na ugenini, tumekuja hapa tumepindua. Ndio sehemu ngumu hizo. Ndio yetu sisi.
Nikushukuru. Nikushukuru.
Asante sana.